Biblia inatuambia hivi, mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke lazima ataonja umauti. Yaani mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke lazima afe. Kwa hiyo kifo hatuwezi kukikwepa na hatuwezi kupinga kwamba mimi sitakufa. Basi ingekuwa ni hivyo, huwa nahisi matajiri wengi ndio ambao wasingekufa kabisa duniani, lakini tunashuhudia matajiri kwa maskini wote wanakuwa wanafariki dunia, na hii ni kutokana na kwamba ni kwa sababu ya amri ya Mungu, au Mungu alishasema kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke lazima afe. Basi mtazamaji, na hii tunazungumzia kwa sababu tumempoteza mama yetu Gertrude RWAKATALE ambaye alikuwa ni mchungaji kiongozi, lakini mbali na uchungaji alikuwa ni mfanyabiashara ambaye alikuwa ni kiongozi na msimamizi mkuu wa shule zote za seminari zote ambazo ni za St. Mary's ambazo zimesambaa Tanzania nzima, tuseme, naweza nikasema hivyo kwa sababu baadhi ya mikoa kuna hiyo St. Mary's ipo. Ukienda Mbeya utaikuta, ukienda Morogoro utaikuta, ukienda Dar es Salaam ndo usizungumzi kabisa kwa sababu kuna matawi mengi. Kwa hiyo kwa kifupi, huyu mama alikuwa ni mfanyabiashara, lakini pia alikuwa ni mchungaji katika kanisa lake la Assemblies of God lakini lililopo pale Mlima wa Moto maeneo ya Mikocheni B. Mtazamaji, sasa ambacho kinazungumziwa kikubwa kwa sasa hivi ni kwamba kuna baadhi ya wachungaji ambao alikuwa akifanya nao kazi, alikuwa akishirikiana kwa namna moja au nyingine, watu wake ambao ilikuwa ikitokea lolote jambo fulani wanakuwa wapo naye karibu, kama tulivyozoea kwenye kazi zingine. Sasa hii kuna baadhi ya wachungaji ambao watu wanazungumza vibaya, wanasema kwamba imekuwaje hata kumzungumzia au hata kumposti kwenye peji zao labda za social media, lakini wamemkaushia. Sasa wengine wanahoji kwamba labda ni kwa sababu ya chuki au labda walikuwa na visa naye, lakini sijui, ni maneno ambayo yanazungumzwa na watu kwa sababu nikukumbushe tu kwamba mwanadamu yeyote au wanadamu kawaida yetu sisi tumejawa chuki na zisizo na maana yoyote. Kwa kukuthibitishia hilo basi nikwambie tu kwamba hakuna mwanadamu ambaye atafanya jema na akapendwa na kila mtu. Hiyo haiwezekani. Kuna watu ambao watakwambia tu huyu mimi mtu simpendi, au basi tu simpendi, simtaki, yani hawezi akakupa sababu kwa nini ampendi au kwa nini amtaki, lakini ni kwa sababu tu ya chuki binafsi ambazo sisi wanadamu tumejaliwa kuwa nazo. Hayo ni maneno ambayo anazungumza tu kwamba yawezekana walikuwa wana ugomvi au huku mwishoni alikuwa hawaelewani, lakini ni kitu ambacho ni cha kawaida kwangu mimi. Sasa nitakwambia na baadhi ya wachungaji ambao wameonekana kukaa kimya na kukaushia huu msiba na wala kutozungumza chochote. Aidha ikawa corona, ila sijui, ila kinachoendelea ndo hivyo mtazamaji. Kuna baadhi ya wachungaji ambao wamekausha kimya kama vile hawajasikia msiba wowote. Kuna mchungaji mmoja tu ambaye ameposti katika video yake, katika peji yake ya Instagram akizungumzia, akitoa pole kwa ndugu na jamaa, lakini pia akitoa pole kwa wabunge wote kwa ujumla, kwa sababu mchungaji RWAKATALE alikuwa ni mbunge wa viti maalum kupitia chama cha CCM. Kwa hiyo hivyo katoa salamu za lambilambi, anaweza kusema katoa pole kwa kuanzia kwa Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia kwa wabunge wote amesema ametoa pole kwao kwa sababu msiba huu unawagusa wote hao. Sasa katika baadhi ya wachungaji wengine tukimzungumzia Josephat Gwajima ambaye kanisa lake la Ufufuo na Uzima lipo hapo Ubungo. Kwanza msikilize, unaweza kumsikiliza kwanza mchungaji Anthony Lusekelo mzee wa upako akizungumza na akitoa pole kwa kanisa zima, kwa kanisa, kuanzia kanisa, familia, lakini pia mpaka uongozi wa serikalini, kwa sababu huyu mama ni mmoja wa watu ambao alikuwa anafanya kazi serikalini kwa sababu alikuwa ni mbunge wa viti maalum kuanzia 2007, naweza nikasema mpaka sasa hivi bado alikuwa ni mbunge, mtazamaji.
Kwanza nimepokea habari kwa mshtuko mkubwa za kifo cha marehemu Mchungaji Dr. Gertrude Pagalile RWAKATALE, na kamwe kama kanisa hatuwezi kumsahau. Amekuwa baraka kwa kanisa, kwa nchi na kwa jamii ya Watanzania.
Alipigana sana kuwapa Watanzania elimu ya kimwili na kiroho maisha yake yote. Kwa hiyo natoa pole sana kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuondokewa na mwanachama wake wa chama chake. Natoa pole kwa spika wa bunge na wabunge wote kwa kuondokewa na mbunge mwenzao. Natoa pole nyingi sana kwa familia ya Mama RWAKATALE. Natoa pole nyingi sana kwa kanisa la Mlima wa Moto. Itoshe kusema mwendo ameumaliza na imani ameilinda. Ni mtu aliyeamini sana mawazo yake, kwa nguvu ambazo Mungu alimjalia aliyetetea mawazo yake, na sasa Mungu amemwita kwa wakati wake. Kwetu wa Kristo kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Pumzika mtumishi wa Mungu, pumzika kwa amani pamoja na baba zako. Amen.
Lakini pia nahisi umeshasikiliza vizuri alichokizungumza hapo huyo mchungaji Anthony Lusekelo. Kuna baadhi ya wachungaji ambao wamekauka kabisa. Kwa mfano huyo Josephat Gwajima kwenye social media yake, kwenye page yake ya Instagram amekausha na hajazungumza chochote. Page yake imekuwa tupu, imekuwa kimya. Sasa watu wanahoji imekuwaje hajamposti huyu mama, kwa sababu ni mchungaji pia, na si mchungaji tu, lakini alikuwa ni mchungaji mkubwa kabisa hapa. Ukizungumzia wachungaji wakubwa ambao walikuwa wanajulikana vizuri sana Tanzania au jijini Dar es Salaam, basi huyu mama ilikuwa uwezi ukakosa bila kumzungumzia, lazima umzungumzie huyu mama. Kwa hiyo Josephat Gwajima amekausha kimya, lakini tukumbuke tu kwenye msiba wa mamake nahisi pia naye huyu mama alikuwepo. Wetu wengine wanasema hakuwepo, lakini haya yote labda ndio nasema labda inaweza ikawa chuki. Mimi binafsi siwezi kujua, ila nimeona tu nikusogezea hii kitu kwamba labda na wewe unaweza ukatuambia nini au na mtazamo gani kuhusiana na hili swala ambalo hawa wachungaji wamekausha kimya kama vile hawapo. Kuna mchungaji mwingine pia hapa ambaye anajulikana kwa jina la Kakobe. Huyu mchungaji ni mtu wa zamani sana na ni mkongwe sana. Kwa hiyo hawa watu lazima walikuwepo naye katika kipindi cha nyuma, walikuwa wanashirikiana, lakini wamekausha vile kama vile hawapo au hawajasikia msiba huu, lakini kwenye masuala mengine wanakuwa wanajibu. Ikumbuke tu kwamba mchungaji Kakobe kipindi kile cha Josephat Gwajima imetokea video chafu ile imesambaa mtandaoni, aliweza kuzungumza na wakakutana na Josephat Gwajima kwa pamoja, wakaongea wakayamaliza. Sasa sijajua kwa huyu mama, na ni kitu ambacho ni kizito, ni msiba, japo wengine wanasema hauwezi ukahangaika na mtu ambaye ni mfu, bora uhangaike na mtu ambaye anaumwa upambane naye. Lakini sawa, hata kusema lolote pia inaweza ikafaa mtazamaji. Labda sijajua ni mawazo gani ambao wanafikiria au ni corona imewafanya wasiongeze chochote na vitu vingine namna hiyo. Hayo ni masuala ambayo watu wanajiuliza, sio mimi ambaye nazungumza, ila ni watu ambao wanahoji na wanazungumzia hayo mambo. Kuna mchungaji mwingine ambaye pia ni mchungaji mkubwa kabisa na anajulikana vizuri sana, na huyu mtu ni mtu maarufu na ni mashuhuri sana. Ukienda Arusha usipomzungumzia huyu mchungaji basi wewe utakuwa haujapata chochote kuhusiana na wachungaji. Anaitwa Joe Davi ambaye anapatikana Arusha, anajulikana sana kwa ngurumo ya upako. Huyu ni baba yake Nisha ambaye ni director wa video ambaye anafanya vizuri sana kwenye swala la kushuti video, lakini pia baba yake huyu ambaye tunamzungumzia kwa sasa hivi, na yeye amekuwa ni mmoja wa wachungaji ambao wamekauka kimya kwenye social media, wamekuwa kimya vile vile kama vile hawapo mtazamaji. Lakini haya yote yanazungumzwa na watu. Unaweza ukatuambia maoni yako kwamba wewe unazungumziaje hili swala kwa hawa wachungaji ambao wamekausha kimya na kama vile hawapo, hawazungumzi chochote kuhusiana na kifo, kuhusiana na kifo cha mchungaji Gertrude RWAKATALE. Unaweza ukatoa maoni yako hapo mtazamaji, ukatuambia wewe unazungumziaje hili swala. Mimi binafsi naweza nikasema kwamba sijajua kwa nini wameamua kufanya hivyo na kama vile hawapo au kama vile hawajasikia chochote. Tuambie kwenye maoni, tujuze, ili labda na wewe ukawa mmoja wa watu ambao wanaweza katuambia ni kwa nini labda kwenye kuhusiana na hili swala wamelifumbia macho. Kuna watu wengine wanasema huyu hawa wachungaji itakuwa wana chuki binafsi au wana roho mbaya. Kwa hiyo ni maneno mengi ambayo anazungumza, lakini bado haieleweki ni kwa nini. Kwa hiyo mchungaji mmoja tu ambaye ameweza kufanya kitu cha pekee na kumposti huyu mama ambaye ni alikuwa mchungaji ambaye alikuwa ni mchungaji RWAKATALE katika kanisa lake la Mlima wa Moto lililopo Mikocheni B. Mtazamaji, unaweza ukatuambia maoni yako. Basi pia nikuache kwa kusema kwamba tuambie maoni yako, hasa unazungumziaje kwenye ili swala la wachungaji kumkaushia kama vile hawapo au hata kuzungumza chochote tofauti na watu wengine na wachungaji wengine ambao wanakuwa wameweza kuzungumza kutoa tamko lao. Tuambie kwenye maoni hapo. Ulikuwa na mimi Msadati, nikuage kwa kusema hivi, endelea kutazama video zilizopo kwenye hii channel kwa sababu zitakufunza mengi na zingine zitakufanya uburudike mtazamaji. Asante na bye bye. Wewe tuambie, ni chuki za hawa wachungaji, ni roho mbaya au ni nini? Tuambie hapo. Asante, bye bye.